Tunaanza ibada yetu ya mchana. Tunaanza ibada yetu ya mchana na kukaribisha katika kipindi hiki cha Sauti ya Neema. Katika haya masaa ya neema, mimi ni mchungaji wako Pastor Peter Shamah Njihia wa Greater Works International, Home of Signs and Wonders pale Utawala. Hivyo nachukua nafasi hii ni kukaribishe katika mchana huu wa neema tunapoenda kushiriki neno la Mungu katika masaa haya. Kabla tuanze ibada yetu ya mchana wa leo, ninataka tumwabudu Mungu. Nitarudia huo wimbo. Nataka tumwabudu Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kumwabudu Mungu katika uzuri wake. Hakuna jambo linalopendeza kama kumuinua Yesu katika uzuri wake. Hivyo ninaporudia huo wimbo tena, ningelitaka ufungue moyo wako. Wapendwa, nisikize vizuri sana. Hatuko hapa kwa sababu ya kutafuta popularity. Hatuko hapa kwa sababu ya kutaka kujionyesha. Tuko hapa kwa sababu ya Kristo. Tuko hapa kwa sababu ya Bwana. Tuko hapa kwa sababu ya Yesu. Hivyo nataka ujiachilie tunapomwabudu Mungu. Don't mind anybody. Usijali kuhusu mtu. Nataka umwabudu Mungu. Huyu ako karibu na wewe, asiwe kikwazo. Hata kama uko dukani, uko wapi, nataka tumwabudu Mungu katika haya masaa ya neema. Narudia huo wimbo tena, kisha tumwabudu Bwana. Lord, we magnify you. We bless you, oh God. Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rababosaya. Father, we bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wacha tumwabudu Bwana. Haleluya, haleluya. Baba, tunakuabudu kwa uzuri wako, tunakuabudu kwa ajili ya wema wako. Bwana, ninakuabudu mchana wa leo kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Umejaa rehema, umejaa neema. Mchana wa leo Mwokozi, nasema ukainuliwe Mfalme, ukatukuzwe. Baba, ninakuabudu katika enzini mwako, wewe uliyeinuliwa Bwana, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, na kupa utukufu mchana wa leo. Baba, pokea sifa zetu, pokea heshima kutoka kwenye vinywa vyetu mchana wa leo. Ninasema hakika Mungu wewe unastahili. Ninasema ya kwamba wewe ndiwe Bwana. Nasema kwamba umetamalaki. Pokea sifa zetu Bwana. Baba, pokea sifa zetu. Pokea ibada hizi Bwana, pokea ibada hizi Bwana. Pokea ibada mchana wa leo, tunakuabudu Mwokozi. Rama satalababusaya rikalabalababusatalabasanda. Tunakuabudu mchana wa leo Adonai. Ninakuabudu Jehova Baba uishi milele. Jitukuze kwa maisha ya watu wako. Jitukuze mchana wa leo katika jina la Yesu. Baba, chochote adui anapanga kinyume, chochote adui anapanga kinyume kikasambaratike na kuharibika katika jina la Yesu. Father, we give you praise and we worship you in Jesus name. Amen. Hallelujah. Karibu katika ibada. Sijui kama unanipata vizuri. Kama unanipata vizuri, naomba uniambie. Kama sauti iko sawa, picha iko sawa, nataka uniambie tafadhali. Nataka uniambie. Nataka uniambie kama sauti iko sawa, let me know. Wacha nijue kwa haraka sana. Mama Brooke, kama sauti iko clear, nataka niambiwe. Lawrence, kama unanipata vizuri niambie, maana namuona mchungaji ananiambia hapa ya kwamba no sound on my side, but kwangu sauti iko yote, sauti iko yote. So nataka nijue kama unanipata. Somebody niambie, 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 niambie. Thank you Jesus. Niambie kama wanipata. Father, we bless you. Glory. Hallelujah. Lawrence ananiambia very clear on my side. I think Pastor Aviova Kwako ndio kuna problem ya network. I think kwako ndio kuna problem ya network, maana kwangu sauti iko clear. Lawrence ako Bungoma, ako sawa. Kuna hawa wananiambia it's okay. I think Pastor, kwako ndio kuna problem ya network. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, karibu sana mchana wa leo. Karibu sana mchana wa leo. Karibu sana, karibu sana Pastor Judy. Karibu sana mchana wa leo. Karibu sana. Nakaribisha mchana wa leo katika ibada hii, maana najua Mwokozi wetu anaenda kutenda mema. Jairus, Jairus, nakuona, nakuona, nakuona. Karibu sana, karibu sana Jairus. Bwana anaenda kutenda mema mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini Yesu anaenda kutenda mema, niandikie hapo, niambie mahali unanitazama ukiwa, niandikie tu unanitazama ukiwa wapi, niambie tu wanitazama ukiwa wapi, na uniambie I'm ready. Andika tu wanitazama ukiwa wapi. Ni vizuri kujua. Haleluya, haleluya. Moyo wangu nasikia kumwadhimisha Yesu, moyo wangu wasikia kumwabudu Yesu, maana yeye amejaa rehema. Ni wiki nyingine njema, ni wiki ya baraka, ni wiki ya ushindi, ni wiki ya mafanikio. Sina wasiwasi, maana Bwana anaenda kutenda mambo mapya. Haleluya. Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Yesu anaenda kutenda jambo jipya kwa familia yako, kwa maisha yako. Yesu anaenda kutenda mema. Kama uko tayari, nataka kusikia kutoka kwako. Niambie you're ready, uko tayari. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa kile anafanya kwa taifa letu. Tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kuomba Bwana akajitukuze hata kwa ajili ya ma MPs, kwa ajili ya ma senators, governors, rais wetu pamoja na naibu wake. Tuombe Mungu ajitukuze, ajitukuze. Haleluya. Jana nimeanzisha mafundisho, jana nimeanzisha topic ambao imekuwa nzito sana, imekuwa powerful. Najua Mungu ananena na watu, Bwana ananena na watu, na ninataka niendelee kutoka pale tuliachia jana, maana Mungu anataka tuelewe vitu vingi, anataka tukaweze kuelewa mambo mengi. Karibu Morina. Mungu anataka tuelewe mambo mengi. Wakati mwingine ni mzuri tunapoketi tukijifunza. Tumeona jana, nimeanza kufundisha kuhusu nadhiri. Nimeanza kufundisha kuhusu nadhiri, vows. Nadhiri ni kitu ambacho kina nguvu, kina nguvu. Tunapoendelea maybe in the course of the week, tutakuwa tukiangalia jinsi ambavyo faida ya nadhiri na jinsi ambavyo nadhiri inamleta Mungu haraka kwa maisha ya mtu. Tutakuwa tukiangalia hiyo wiki hii, lakini kuanzia jana na leo hii na ujenga tu msingi ili ukaweze kuelewa, kwa sababu usipoweza kuunderstand about vows, maisha yako itakwama, maisha yako itakwama na hautaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ombi langu ya kwamba ninapofundisha jambo hili, Bwana anapotupa huu ufunuo, watu wa Mungu wakaweze kurudi katika njia. Nisikize vizuri. Anytime Mungu anatufundisha, Mungu anapo reveal, huwa ana reveal to redeem. Anafunua kusudi akakomboe. Mungu anapotufundisha, anatufundisha kusudi tukaweze kurekebika, na baada ya kurekebika tukaweze kutembea katika ushindi na katika mpango wake. Nataka unisikize hivi. Kama mzazi, kila mzazi uko na mpango fulani na watoto wako, una mpango fulani na jamii yako. Tafadhali naomba share this video, anza kushare video, anza kushare video, anza kushare video, anza kushare video. Amen. Jana mulishare video, imefikia watu wengi, imefikia watu wengi sana, imefikia watu wengi sana. Share video, maana ujumbe huu ninafundisha sio wako tu, sio wenu familia ya Greater Works, sio familia ya Living. Tunataka tufikie watu.
Kuna watu Mungu anataka kunena na wao, kuna wengine hawajapata ufahamu. Kwa hiyo tafadhali unaposhare video ujue kwamba wawe wako online ama hawako online, watakapoingia wataona video na wao watabarikiwa kama wewe. Nisikize, mission yangu ni kuona watu wanarudi kwa Kristo. Mission yangu ni kuona watu wanakuja kwa Yesu. Mission yangu ni kuona watu wanafunguliwa. Na Yesu akasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Kristo. Kwa hiyo ninapokufundisha kweli, ninakupea Kristo, na ni Kristo anayekuweka huru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utakapofahamu kweli, kweli itakuweka huru. Sasa kwa haraka sana, fungua nami Biblia yako kama uko hapo, kitabu cha Genesis, the book of Genesis chapter 28. 28 Genesis. Hallelujah. Genesis 28 verse 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Nataka uelewe hapa, huyu ni Yakobo. Yakobo anatoroka ndugu yake baada ya kile kilifanyika, akachukua baraka za ndugu yake wakishirikiana na mama yake. So anasafiri kwenda, ugiza ikampata pale alipolala. Maandiko inasema akaona malaika wakishuka na wakipanda, na maandiko inasema akasema, na kweli hapa ni lango la mbinguni. Na maandiko inasema akaweka nadhiri, akaweka nadhiri. Sio kwamba alikuwa nayo, sio kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya wakati ule, hakuwa na chochote, lakini akaweka nadhiri, ikiwa Bwana atakuwa pamoja nami, ikiwa Bwana ikiwa Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula, anaweka nadhiri. So jana tukawa tunaangalia nadhiri. Huyu jamaa anaanza na Mungu, anaanza na Mungu, hajakimbia kwa baraka, hajakimbia kwa vitu, anamhitaji Mungu, anataka Mungu awe pamoja naye. Na nikasema hivi jana, chochote unachoanza bila Mungu unamaliza bila Mungu. Yakobo anataka aanze maisha yake ya sasa kuanza kujitegemea. Ametoka kwa mikono ya wazazi. Hapa anajua asipokuwa na Mungu hakuna kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo Yakobo hajaanza na kutaka baraka. Yakobo ameanza akimtaka mwenye baraka. Anamwambia Bwana, ikiwa Mungu atakuwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Sikiza, mambo haya ndio vitu ambavyo wewe na mimi tunatafuta. Tunatafuta vitu hivi. Tunahitaji kuwa na security. Tunahitaji kulindwa. Napoongea kuhusu kulindwa, sio kulindwa tu kutokana na wezi na wakora, no. Kulindwa hata kutokana na magonjwa. Tunalindwa kutokana na udhaifu. So anataka Mungu amlinde. Wewe na mimi tunahitaji ulinzi wa Mungu. Tunahitaji Jehova atulinde. Sasa anasema ikiwa Mungu atanilinda katika njia niendayo. Je, umewahi jiuliza huko unakoelekea kuko namna gani? Uko safarini kuelekea Disemba, mwisho wa mwaka huu, uko mbele kuko namna gani? Kuna watu ambao tulianza na wao mwaka, hata huenda wengine hatukuwa tunawajua. Tulianza safari ya mwaka huu, lakini ajabu ni kwamba kufikia siku ya leo hawakuweza kufika, walizikwa, walikufa. Lakini wewe umelindwa, umehifadhiwa. Sasa Yakobo anahitaji ulinzi wa Mungu. Namba 2, anasema akinipa chakula Nile. Watu leo hii hawana vyakula, watu wana njaa. Angalia kwenye runinga utajua kile nasema. Watu wana njaa. Jana nikienda Utawala, nikapita mahali nikaona mtu ambaye ana shida, na Roho wa Mungu akaniambia simamisha gari, bariki huyu mtu. Simujui, hata tukikutana mimi simjui. Anaomba, ako barabarani anaomba apate chakula. Nilisimamisha gari nikamuita na nikampa pesa niliyekuwa nayo na nikaondoka nikaenda. Watu wana njaa. So Yakobo anamwambia Bwana ya kwamba kama utanipa chakula, anaweka nadhiri. Anamwambia kama utanipa chakula na unipe nguo ya kuvaa. Napenda verse 22. Na alafu anasema 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Kwa nini anataja kurudi kwa amani kwa baba yake? Maana alitoka nyumbani pasipo na amani. Aliondoka nyumbani ni kutoroka, alitoroka. So anaomba kama Mungu atamrudisha nyumbani kwa amani. So tukiendelea tutakuja kuona, je, alirudi nyumbani kwa amani? Na ndugu yake Esau alimpokea namna gani? Esau alimdhuru. Maana wakati ambapo Esau alijua baraka zake zimeenda, aliingiwa na roho ya chuki na akaamua atamuua ndugu yake. But tutakuja tuone, maana ameweka nadhiri na anasema ikiwa Mungu atamrudisha nyumbani kwao kwa amani. Je, alirudi nyumbani kwa amani? Wapendwa, nataka niongee na mtu hapa. Mungu ni mwaminifu kwa kutimiza nadhiri zote ambazo umemwekea. Yeye ni Mungu anayetimiza ahadi zake. Yeye ni Mungu asiyodanganywa. Yeye ni Mungu ambaye hana uongo ndani yake. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Akisema amesema. Akikubali kukubariki, hakuna mtu, hata wachawi wakijisanya namna gani, hakuna mtu anaweza pangua. Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Sasa tazama hii. Anasema ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ikiwa atarudi nyumbani kwa amani, Mungu atakuwa Mungu wake. Sasa angalia hii ndiyo anasema. Hii ndio sasa nadhiri. Na jiwe hili nililolisimamisha, maana alichukua jiwe akasimamisha. Wewe umesimamisha nini kwa nyumba ya Mungu? Ni nini umesimamisha ambayo ndiyo agano kati yako na Mungu, ambayo ndiyo shahidi kwa kile unataka akutendee? Umesimamisha nini? Yakobo akasimamisha jiwe, akasema jiwe hili ninalolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalo nipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amechukua jiwe akasimamisha, akasema hili jiwe ndilo litakuwa nyumba ya Mungu, na kila kitu ambacho utanipa nitakuja hapa nikutolee sehemu ya 10. Ni nini umesimamisha wewe leo? Umesimamisha nini? Yakobo alisimamisha jiwe. Wewe umesimamisha nini? Ya kwamba juu ya kile umesimamisha kuna jambo utatimiza, kuna jambo utafanya. Ni nini umetimiza? Umesimamisha. You see, mara mingi tunaweka nadhiri bila ufahamu. Yakobo amesimamisha. Wewe ni nini umesimamisha kwa nyumba ya Mungu? Ni nini umesimamisha mbele ya Mungu? Ni nini? Sasa tuangalie hapa. Nikasema hivi, kuna mambo niliongea Narudia ndio ni kidogo tu. So Yakobo akafanya agano na Mungu, na Mungu akaamua kumbariki Yakobo, kwa sababu Mungu sio mwanadamu adanganye. Mungu akakubali kumbariki. Sasa tukaona chapter 31, angalia chapter 31 Genesis 31, kitabu cha Mwanzo 31, Genesis verse number 13. Genesis 31 verse 13 inasema, mimi ni Mungu wa Betheli, uko ulikotia mafuta nguzo, ile jiwe aliyesimamisha. Mungu anamtokezea sasa baada ya miaka mingi, after many years, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Sikiza mpendwa, anytime umeinua nadhiri mbele za Mungu, Mungu hufanyika Mungu wa mahali pale. Hapo panakuwa Bethel. Bethel ni nyumba ya Mungu. Wakati ulisimama ukaweka nadhiri, Mungu amefanyika sasa kuwa Mungu wa pale ulikosimama kuweka nadhiri. Anakuwa Mungu wa yale madhabahu. Sasa anamwambia hivi, anamwambia na kuniwekea nadhiri, sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi uliozaliwa. Haleluya. Mbona Mungu anamkumbusha? Mbona Mungu anamkumbusha? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye once umenena mbele yake, umesema Bwana, ninafanya hivi, ninakutolea hii, nataka unitendee. Yeye ni Mungu asiyerudi nyuma. Na ndio kitabu cha Malaki nasema Mungu wetu ni Mungu asiye na kigeugeu. Kigeugeu ni mtu ambaye anageuka, leo anasema hivi, kesho anasema vile. Kwa hiyo Mungu hana kigeugeu. Anamkumbusha huyu jamaa Yakobo, anamwambia sasa rudi, nenda ukatimize kile ulichoniambia. Na ukisoma maandiko vizuri unakuta Yakobo alirudi, na pale akaenda akamtolea Bwana dhabihu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Angalia kitabu cha Genesis, kitabu cha Deuteronomy ambaye ndiyo the key scripture yetu. Deuteronomy chapter 23 verse 21 inasema, Kumbukumbu la Torati 23:21, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Ni nini tunajifunza hapa? Kumbe unapoweka nadhiri inakuwa ni deni, umeingia kwa deni na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema Mungu hataacha kuitaka kwako, kumaanisha bado atakudai. Hata kama uliweka nadhiri miaka 10 ilipita na haujawahi timiza, Mungu anakudai bado. Unadaiwa mpendwa. Mungu anataka utimize. Huenda leo uko hai kwa sababu ya ile nadhiri uliweka. Leo unapumua kwa sababu ya nadhiri uliyoweka. Shida yako unataka uone unaendesha gari, unataka uone vitu zile zingine, ndio ujue kwamba nadhiri yako imefanya kazi. Yakobo alianza na kutaka awe na Mungu. Na wacha niwaambie hivi wapendwa, Biblia inasema kuna wakati Israeli walikaa bila Mungu wa kweli, na Mungu akamwambia Jehoshaphat, waambie ya kwamba wakiwa na Mungu naye Mungu atakuwa na wao, naye wakimuacha naye atawaacha. So ukiwa na Mungu, Mungu atakuwa na wewe.
Na ukimwacha Mungu atakuacha. Si kama kuna mtu ananielewa? Haleluya. Mungu anataka awe na wewe. Mungu anataka atembee na wewe. Mungu anataka aishi na wewe. So anasema ukiwa na yeye atakuwa nawe, na ukimwacha atakuacha. Kwa hiyo kuna jinsi mingi Mungu amekuhifadhi. Kuna jinsi mingi Mungu amekulinda kutokana na ile nadhiri uliyeweka. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Sasa maandiko yanasema unapoweka nadhiri ukakosa kuitimiza inakuwa dhambi. Inakuwa dhambi. Biblia inasema Mungu hataacha kukudai. Na ndio nikasema juzi ya jana, nikasema ya kwamba unaweza ukawa umeokoka, wewe uko sawa, lakini kitu moja itakupeleka jehanamu ni dhambi ya kukosa kutimiza nadhiri uliyoweka. Dhambi ya kuto kutimiza nadhiri uliyoweka. Uliweka vow, ulifanya nadhiri, uliweka nadhiri, ulisimamisha nadhiri, ukasema nitafanya hivi, Bwana nitakutolea hii, Bwana mtoto akisoma nitafanya hivi, nikipata kazi nitafanya hivi. But je, ulitimiza? Bwana hataacha kukudai, utadaiwa. Sikiza chapter 23, the same chapter, chapter 23 verse 22. Verse 22 inasemaje? Verse 22. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Ukijizuilia usiweke nadhiri, siyo dhambi. Sasa inakuwa dhambi unapoweka nadhiri na ukakosa kutimiza. It's a sin kuweka nadhiri na ukakosa kutimiza. Na ndiye anasema, lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. So afadhali usiweke nadhiri. Usiweke nadhiri. Watu wengi maisha yao imeharibika leo, maana waliweka nadhiri na wakati mambo yalienda sawa, walienda wakatoroka, wakageuzia Mungu kisogo. Ulipokuwa unatafuta hiyo kazi, ulisema Mungu, ukinipa tu hiyo kazi nipite interview, kwa mshahara wangu wa kwanza nitakutolea. Haukutoa. In fact, kutoka siku upate hiyo kazi na upate the first salary, nakwambia hata maombi ya uombaji, wengine hata uliacha kwenda kanisa kwa sababu siku hizi unaona unaweza ukafunga katai kwa shingo ama kabolta unaona iko kwa shingo, unaanza kusema pastor, unajua nimekuwa ni busy, niko busy, kazi imekuwa mingi. Chunga sana hiyo kazi imekuwa mingi siku hizi, inaweza mea mabawa na ikaenda, ukarudi kwa mtaa ukizunguka kutafuta. Usicheze na Mungu, wacha kucheza na Mungu. Biblia inasema lakini ukijizuia usiweke nadhiri haitakuwa dhambi. You see, wengine umechukua Mungu kama mjomba wako, wengine umechukua Mungu kama girlfriend wako. Mungu ni Mungu, sio mwanadamu. Anastahili heshima yake. Huwezi kumdanganya Mungu. Yeye ni Mungu aliyekuwepo, ni Mungu wa kutoka jadi. Mungu ako juu ya kila kitu. Hahitaji kujua kesho, maana kesho iko mbele yake. Hahitaji kujua kesho kutwa, maana yeye ndiye aliyefanya kesho kutwa. Hahitaji kujua mwezi wa saba, maana mwezi wa saba kwake iko wazi.
Nywele yako, maana yeye ndiye aliyetengeneza, yeye ndiye aliyeumba. Biblia inasema mbingu ni kiti chake na dunia ni mahali ya kuweka miguu yake. Huyu ni Mungu mkuu namna gani, ya kwamba wewe unayeweka nadhiri mbele zake na unacheza naye karata, wewe uko chini ya miguu yake. Anaweza kukukanyanga akitaka. Wewe ni makapi mbele yake. Akitaka kupuliza tu pumzi, umeisha. Pumzi unayepumua ni yake, ni yake. Je, akiichukua? Tunaishi kwenye kizazi ambacho hakimuogopi Mungu. Generation yetu hii haimuogopi Mungu, na ndio maana kuna chipuka watu ambao wanasema kwamba hakuna Mungu, wakati Biblia inasema mpumbavu, mpumbavu anasema moyoni mwake hamna Mungu. Na ndio sababu watu kama kina Bill Gates wanakuja na wanataka kuleta hizo mavaccine ya kwamba mwanadamu maisha yako nusu yako utakuwa computerized, wanakucontrol. Hakuna mwanadamu anayeshindana na Mungu akasimama. Anauliza katika kitabu cha Malaki, ikiwa mnasema mimi ndiye baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mbona hatumheshimu Mungu? Heshima ya huyu Mungu iko wapi? Heshima yake iko wapi? Lazima tujifunze how to fulfill our vows. Lazima tujifunze kumtimizia Mungu nadhiri zetu, maana itakuwa sio dhambi wewe kuto kufanya nadhiri, but inakuwa sin wakati unaweka vow na unakosa kufulfill. God have mercy. Sikiza kitabu cha Zaburi. Sikiza the book of Psalms 76 verse 11. Psalm 76 and verse 11. Inasemaje? Inasema, wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hedaya yeye astahilie kuogopwa. Daudi anatuambia hapa vizuri sana, wekeni nadhiri. Anasema wekeni nadhiri na mkaziondoe. Kwa lugha nyingine, wekeni nadhiri na mkazitimize kwa Bwana. Haleluya. Weka nadhiri na utimize. Weka nadhiri, ziondoe. Kuto kuweka nadhiri sio dhambi. Kuweka nadhiri na ukakosa kutimiza, it's a sin. Hapo ndipo dhambi inaingilia. Haleluya. Sikiza vile Sulemani anasema, the book of Proverbs, Proverbs chapter 7. Proverbs 7, Mithali 7 mstari wa 14.
Verse 14 anasema hivi, kwangu ziko sadaka za amani. Sulemani huyu, kwangu zipo sadaka za amani. Leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Kumbe watu wengi kwa Biblia walimwekea Mungu nadhiri. Haleluya. Kumbe watu walimwekea Mungu nadhiri. Watu wengi waliweka nadhiri kama vile umeweka, lakini tofauti yako na wao, wao walikuwa wanatimiza. Shida yako, nadhiri yako ni ya mdomo. Na hii ndio sababu hata ukiomba Mungu hakusikii, hata ukilia hakuji kwa usaidizi wako, kwa sababu kuto kutimiza nadhiri inaonyesha jinsi ambavyo wewe sio mwaminifu. Kumbuka Biblia inasema kwa walio waaminifu nitajionyesha mwaminifu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, Mungu atajionyesha kwako ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. So hawa walitimiza. Sulemani aliweka nadhiri, lakini akatimiza nadhiri zake. Na ndio anasema kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, nimeondoa nadhiri zangu. Je, nadhiri ulizomwekea Mungu, zile nadhiri ulisimamisha, zimeondoka mbele za Mungu? Nadhiri ulizoweka ushazilipa? Na ndio maana maandiko yanasema Mungu hataacha kukudai, hataacha kukudai. Na akaambia Waisraeli, nayo itakuwa dhambi kwenu. Kwa nini uruhusu kuto kumtimizia Mungu nadhiri ikufanye uwe mwenye dhambi, ikufanye maombi yako inakuwa ni ya kupotea, hakuna mahali inaenda, ikufanye Mungu asitembee na wewe, ikufanye siku zote unaulizaka, kwani huyu Mungu ako wapi? Sulemani anasema ni kwangu kuna sadaka ya amani, maana leo hii nimeziondoa nadhiri zangu. Naombea mtu hapa, naombea mtu hapa leo kwa jina la Yesu, ondoa nadhiri uliyemwekea Bwana, ondoa hiyo nadhiri, fulfill your vows. Kama unataka kuona Mungu anahusika kwa maisha yako, kama unataka kuona Mungu akiwa Mungu kwa maisha yako, timiza nadhiri zako, timiza nadhiri zako. Yeye sio mwanadamu ukacheza naye. Timiza nadhiri uliyemwekea, mtimizie. Haleluya, timiza na atakuwa Mungu wako. Ngoja nikuonyeshe wana wa Israeli kitu walifanya. Unajua wengine wenu ni wazuri sana kuweka nadhiri kwa ufalme wa giza. Kwa yule mganga uliweka nadhiri, kwa mambo ya mila na ukoo wenu unaweka nadhiri. Unasema wakati fulani, wakati watahitaji ng'ombe ya kuchinja kwa ajili maybe ya makumbusho, umeweka nadhiri, next year wewe ndio unanunua ng'ombe. Na imagine inafikaga ile kipindi ushatuma pesa, yaani unaheshimu mila yenu na tamaduni yenu kuliko Mungu. Mimi ni mchungaji, nimehubiri kwa miaka 10 na kitu kule, karibu miaka 20 sasa nikihubiri. Nimekuja kutambua neno moja, watu wanaheshimu mila na tamaduni kuliko Mungu. Watu wanaogopa waganga kuliko Mungu.
Tunaweza kuwa kanisani tunataka maybe kununua speaker. Utakuta siku ya mchango ile ama tukiwa tuna pledge, mtu akasema hana, lakini akipigiwa simu kuna makumbusho ya shosho aliyekufa. This guy ako ready kuingia kwa M-Shwari, aende kwa Tala, aende akope pesa hata 50,000 atume nyumbani. Kwa sababu gani? Anataka aonekane, anataka awe na jina, nipate aonekane. Na akisha tuma bado ataenda nyumbani. Kumbuka akitoka kule anarudi kwa hustle, alipe ile deni, na inaenda hivyo. Ameenda nyumbani, amefungua milango ya mapepo na mashetani kumuingia kwa kujihusisha kwa ibada ya waliokufa. Lakini kanisani kulikuwa na project ya Mungu aliyempa uzima, ya Mungu mwenye anamwazia mazuri. Kulikuwa na project either ya kujenga, kulikuwa na project either ya kununua maybe vyombo ya kanisa, kununua viti. Aliona hana. Alafu kwa sababu nyumbani aliheshimu wale wazee, aliwaheshimu wazee wa mila na tamaduni, na akapeana juu anaogopa kulaaniwa, anaogopa ile laana isimpate. Then mambo inapoharibika, imagine this guy ama this lady anakimbia kwa Yesu, anamwambia Bwana, nifungulie mlango, Bwana niondolee hii matatizo, niondolee hii shida, kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa rehema. Anaanza kulaumu Mungu wakati Mungu arespond kwa maombi yake, anaanza kulaumu Mungu. Hao ndio wale watu wanasema, mimi nimeomba sana, nimeomba, nimeomba, milima nimeenda, kufunga nimefunga, kanisa nimeenda, hata hii maombi nimechoka nayo tu. Shida sio kuchoka na maombi. Shida chunguza ni wapi ulikosea. Mbona ukaheshimu wazee wa mila ya kwenu kwa sababu ya makumbusho ya baba yako na mama yako na shosho yako? Wengine ni wale walikufa wakiwa wachawi. Unaweza enda ukachukua loan ukapeleka nyumbani kwa sababu ya makumbusho, kwa sababu unaogopa kulaaniwa. Na hapa kwa nyumba ya Mungu kuna project, kuna kitu ambao Mungu ameinua kusudi ya kubariki. Unamkunjia Mungu mkono. Wakati mashetani ya mila ya kwenu inakufata, imeleta magonjwa kwa nyumba, watoto wanavamiwa na magonjwa, ndugu yangu unafutwa kazi, hiyo ndio saa unakimbia kwa madhabahu. Unaweza ukalala kwa kanisa wiki mzima, umekunja miguu yako hiyo nyembamba pale kwa madhabahu, unalilia Mungu. Mungu hadanganyiki. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho anachopanda, anachovuna. Wacha kumgeuzia Mungu mgongo. Mpe Mungu yake. Alishakuonya mambo ya mila na tamaduni, achana nayo, achana nayo, mjaribu Mungu. Nimeona watu hata kanisani watu wanakuja, unauliza mtu, I remember mama mmoja mjane akaja akaniambia mzee alimwacha na mali sasa zinaisha. Nissan ya mwisho yenye alibaki nayo ilikuwa barabarani. Alienda kwa mganga mahali fulani, mganga akamuitisha 500,000. Mama akaamua aende auze ile matatu imebaki, ndiye apeleke hii 500,000 kwa mganga amtengenezee mali irudi. Alipoenda kwa mganga, umbwa wa mganga alikuwa amejifungua. Mganga alienda akachukua mtoto mmoja wa mbwa akachinja na akampa nyama ale mbichi kwa siku 7.
On top amepea mganga 700, nani 500,000 gari mzima. Akaenda na mganga akamfungia nyama vizuri, aende akule. Badala ya mambo kuwa mazuri, ndio mambo iliharibika zaidi. Wakati hana hata shilingi, ndiye amekimbia kwa Yesu. Amekuja. I remember nilimuuliza swali rahisi. Yaani mama, unachukua 500,000, 500,000 unapelekea mganga. Na zaidi ya hiyo anakupea nyama ya mbwa unakula, mtoto wa mbwa, una akili mzuri? Nikamwambia ingelikuwa ni mimi mhubiri, nimekwambia mama niletee 500,000, ungenipeleka kwa radio na TV, ungeniandika kwa magazeti na niandike iwe headline mbaya, wahubiri wa njaa, sijui wahubiri wa nini. Ningekuwa na trend, ningekuitisha hiyo 500,000 usingenipa. Badala yake ungeniharibia jina kwenye radio na kwenye TV na magazeti. Na nikamwambia mama, si hata afadhali ungechukua hiyo pesa ama hiyo gari upelekee pasta wenu huko nyumbani, uonage ya kwamba gari yenye uliuza pasta kanisa limejengwa, ama hilo gari uende upeane kanisani, uone hiyo gari ikiendaga kuhubiri, mpasa akienda kuhubiri anaitumia, uone kama Mungu hata kubariki. Sasa nikamuuliza swali rahisi, mimi umekuja umeniletea nini? Maana kwa mganga ulipeleka 500,000, mimi umeniletea nini? Aliniambia pasa, mimi sina kitu, hata nauli ya kurudi sina, hata nauli ya kurudi sina. Na amepeleka kwa mganga, anaheshimu nadhiri aliyoweka pale. Alikubali, maana hasingekubali. I mean, haikuwa jambo tu ya kawaida, ni nadhiri aliweka, nitaleta. Akaenda akauza gari na akapeleka pesa, akatimiza nadhiri yake. But angalia aliitimiza wapi. Unaweza amini, nilirudi kwa mfuko wangu mimi huyu ambaye kama ningemuitisha hizo 500,000 angenitukana. Ah, huyu ni pastor fake. Hawa ni wale tu Biblia inasema. Angenitusi, jina lingeharibika. Mimi nilirudi kwa mfuko nikampea nauli, nilimpea shilingi 1,000 ya kumrudisha kwao alikotoka. Sasa surely tuongee tu, apeleke gari mzima 500,000 kwa mganga wa kienyeji, hana chochote, anakuja anataka Mungu amfungulie mlango. Mbona hakuleta hii 500,000 aambie Mungu nifungulie mlango? Wengi wenu mahali mnakodanganywa ndio mutapeleka nadhiri zenu, ndio mutaenda kusimama useme mimi nitanunua plot, mimi nitajenga ukuta wa kanisa kutoka hapa mpaka pale, mimi ndio nitasimamia chakula ya mchungaji mwezi mzima, mimi ndio nasimama kwa mwaka wote mke wa mchungaji nitakuwa nasimamia yeye salon. Unaweka nadhiri mahali ambapo unadanganywa, mahali ambapo roho yako haiguzwi, lakini mahali Mungu yupo. Na wacha nikushangaze, tunaishi kwenye generation ambao washirika wengi hawasimami na wachungaji wao, wanabariki wale sio wachungaji wao, wanabariki wasio wachungaji wao. Utaacha kwako nyumbani pasa wako ana njaa, utaacha kanisa lenu linafungwa, lakini utalipa. Unaweza support TV ya mhubiri fulani, lakini huwezi support pasa wako alipe hall.
Alafu unarudi kwa yale madhabahu unataka uombewe. Nisikize mpendwa, mafuta usiyoheshimu haiwezi ikakutetea. Kuna watu hawapendi hii anointing ambaye haurespect, haiwezi ikakusustain, haiwezi kukusustain. Wacha kumuhusisha mchungaji wako wakati una mabaya, lakini wakati uko na mema hata hutaki kujua anaendeleaje. Wakati una mema, hata mkikutana barabarani umeona ndio yule pazo anapandisha kioo ya gari asikuone. Unajua wachungaji wangapi mara mingi hawalali wakikuombea. Jana nilikuwa naambia certain family, nawaambia angalieni, nina risk kuja kuketi nanyi kutoka Kitengela, naishi Kitengela, nije Utawala ofisini, nije nikae na nyinyi nitatue shida yenu ya ndoa, na hamunilipi, hawaniwekei gari mafuta, na hata baada ya kutoka mtu hajali pasa na kunywa nini. Unagharamika kivyako, unaacha ndoa yenye watu walikuwa wameachana karibu miezi 3, mume na mke wameachana. Unaondoka kwa hiyo ofisi, jana umewapatanisha, wanarudi kwa nyumba kama bibi na bwana, na hakuna mtu anakujali, hakuna mtu anajali umewekaje gari mafuta. Yaani watu hawaheshimu neema iliyo kwa mtumishi wa Mungu. Unatumia mtumishi wa Mungu wakati una shida, lakini ungelienda kwa mganga wa kienyeji kule unaendaga na wale manabii wale waongo, utapeana. Mi nimeona mama anaenda anachukua loan ya over 2 million anapelekea nabii, na sio nabii wa Mungu. Hawa ni wale false prophets. Ati ameonyeshwa akipeleka hiyo atapona kansa, na si alikufa na hiyo kansa. Alikufa hajalipa loan na akafa na ile kansa. Watoto wake ndio wanalipa loan, watoto wake ndio wanalipa loan. Na wakati huo anachukua hiyo milioni 2, kanisa yenye anashiriki imejengwa na makaratasi round round, sure, round makaratasi. Na hata kitu cha ajabu, huyu mwenye alipelekea hiyo milioni 2 ni wale wakora, hata hawana wokovu, hawana wokovu. Sasa nilijiuliza hii, angechukua ile milioni 2 aseme, Mungu, nachukua hii milioni 2 napeleka kwetu kanisani kwa madhabahu, nijenge nyumba yako. Ee Mungu nikumbuke. Je, Mungu angemwacha afe? Na ndio Biblia inasema na Mungu akawaacha wakapotea kwa akili zao potovu. Angelichukua hatua kama hiyo, aingie kwa nadhiri na Mungu, angelikuwa anaishi leo, angekuwa hai leo hii.
Angekuwa hai. Tuache kuhusisha Mungu wakati tunataka vitu, lakini wakati tumepata hatuonekani. Mimi nimeombea wengi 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 na maisha ikabadilika, but wengine wanapobarikiwa tu utawaona, huwezi waona. Na ndio maana mimi hata leo mtu akija kuniambia oh, pasa nitakufanyiaga hivi, siwekagi kwa akili. Ukitaka kufanya fanya. Nimeahidiwa mingi, nimeahidiwa vitu. You see, kuongea ni rahisi, lakini kuja kuitenda ndio balaa. Na hapo ndipo una shida na Mungu. Unajua kupayuka, unajua kuongea. Mungu nitafanya hivi, Mungu anakutendea, anakupa hiyo kazi, anakupa hiyo ndoa, anakupa hiyo gari, anakupa kile ulitaka. Lakini sasa wewe kuja kuplay your part ndio unakuja kuona ni shida, unakuja kuona ikiwa shida. Na hii ndio sababu watu wengi ambao wameweka nadhiri na wengine wakaja kubarikiwa, ni wachache huwa wanabaki kanisani. Wale ubaki ni wale wanatimiza nadhiri. Lakini yule mtu ashaona, hey, nimebarikiwa, amenunua kuna magari zingine tatu, muulize lini alienda kanisa, atakwambia nimekaakaa, lakini kanisa yangu ni Greater Works, naendaga pale Majengo, utamuona. Wengine hata anafika mahali anatumaga watoto Sunday school, na pasa akiwauliza, mwambie baba ako na kazi mingi kwa ofisi. Sio pasa unaambia, unacheza na Mungu. Wacha nisome hii andiko ni tuombe. Nisome hii andiko tu nikuache. Kitabu cha Yeremia 44:25. Yeremia 44:25. Sikiza vile Bwana anasema. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: ninyi na wake zenu mmenena kwa vinywa vyenu na kutimiza kwa mikono yenu, mkisema, kila shaka tutatimiza nadhiri zetu tulizoziweka na kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji. Basi zithibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. Mungu ikifika kwa masuala ya nadhiri ana wivu. Huwezi enda kwa mganga ukaenda ukatoa nadhiri na kwa Mungu unacheza. Hawa wana wa Israeli walikuwa na shida. Mungu anasema wao na wake zao waliweka nadhiri. Sikiza hii, waliweka nadhiri ya kwamba watakuwa wakimfukizia uvumba malkia wa mbinguni, Queen of Heaven. Huyu ni pepo, huyu ni ile pepo principality inatawala hapa anga. Walikuwa wanamwabudu, anaitwa malkia wa mbinguni, ni moja wale fallen angels. Yeye anakaa hapa juu. So hawa Waisraeli waliweka nadhiri, wakaamua kutimiza nadhiri. Mungu ndiye anawaambia ya kwamba waliamua, anawakumbusha waliamua kuwa watamfukizia uvumba na kummiminia sadaka za kinywaji. So Mungu anawaambia thibitisheni nadhiri zenu, zitimizeni nadhiri zenu. In other words, Mungu amewaacha, amewaacha. Wanatoa kafara zao kwa idols, kwa mapepo, wanatimiza. Ni wazuri kwa kutimiza nadhiri zao kwa mashetani, ni wazuri. Mungu anawaambia atimizeni. Maandiko yanasema walikuwa na mimina sadaka zao.
Wanamimina sadaka zao. Umewahi jiuliza swali hii? Mbona mtu akienda kwa mganga akiambiwa hapeani jambo fulani atapeana bila kunung'unika? So Mungu anawaambia katika kitabu tumesoma, kitabu cha Jeremiah 44:25. Mungu anawaambia mulikuwa mumeweka nadhiri, mtampea huyo Queen of Heaven, malkia wa mbinguni, sadaka zenu na nadhiri. Anawaambia basi timizeni. Timizeni nadhiri zenu. Maandiko yanasema wakamiminia sadaka za vinywaji. Wanamiminia nani? Queen of Heaven, yule malkia, yule pepo. Watu ni wazuri kupeana kwenye ulimwengu wa giza. Sijui kama unanielewa. Maandiko yanasema Mungu hataacha kukudai. Mungu hataacha kukudai. Akaambia Waisraeli hataacha kuwadai nadhiri ulioweka, maana itakuwa dhambi kwako. Na ndiye akaambia Waisraeli, ukikosa kuweka nadhiri sio dhambi, lakini kuiweka na ukose kuitimiza unahesabiwa kuwa dhambi. Dada yangu, utabaki muokovu, utabaki umejitunza, utabaki umesema kwamba we ni mtakatifu, lakini utakuja kushangaa kuto kutimiza nadhiri inakufanya unaenda jehanamu. Maana Mungu akaambia Waisraeli, kuto kutimiza nadhiri zenu itawafanya muwe mmetenda dhambi. Kwa hiyo kukosa kutimiza nadhiri ambayo uliyeweka it's a sin. Na usidhani usingoje kwenda kufanya umalaya pale ndio ikasemekana wewe ni mwenye dhambi. Usingoje kwenda kwa klabu uende ukunywe ukasema wewe ni mwenye dhambi. Nilikwambia leo hii tuna wenye dhambi wengi ambao wameokoka, ambao wanahubiri, ambao wamebeba Biblia, lakini wenye dhambi kwa kukosa kutimiza nadhiri zao. Sasa Biblia inasema Mungu hataacha kukudai, hata ukifa atakudai, hata ufe atakudai, maana ni deni uliingia. Yakobo, Biblia inasema akamwambia Bwana, ikiwa Mungu utakuwa pamoja nami na unilinde kule ninakoenda, unipe chakula na unipe mavazi. Hili jiwe nimesimamisha, hili jiwe nitakuja hapa, hapa itakuwa nyumba ya Bwana na nitakutolea dhabihu. Sehemu ya 10 ya vitu uliyenipa nitatoa hapa. Na Mungu alimjalia, na Mungu akamkumbusha. Siku moja akaambiwa, haya sasa nenda, mimi ni Mungu wa Bethel. My sister, nimekuja kuambia mpendwa, make sure unatimiza nadhiri zako, maana Mungu hana radhi na wapumbavu. Mungu hana radhi na wapumbavu. Timiza kile umemwambia Bwana. Timiza ahadi zako. Mtimizie Bwana nadhiri zako. Kama unataka kuona ukuu wa Mungu, kama unataka Mungu ajidhihirishe kwa maisha yako, kama unataka kuona Mungu katika utimilifu wake, anything uliahidi Mungu, ebu mtendee kuanzia sasa. Nafuu ulale njaa, lakini kile uliahidi peana. Kama uliahidi kununua kiti kanisani unakoshiriki, dada yangu nunua, peleka haraka, peleka haraka. Chochote uliahidi, hata kama uliahidi kununua mabati na kanisa lilishajengwa, peleka nadhiri yako. You see, watu wengine wanachukuliaga hii, wanasema hata kanisa ilimalizwa. Kanisa ilimalizwa, but deni yako mbele za Mungu ipo. Peleka haraka nadhiri yako. Bwana hataacha kukudai. Mungu hana radhi na wapumbavu. Kile unapanda ndicho utavuna. Unataka Mungu awe upande wako? Unataka Mungu asimame na wewe? Unataka kuona ukuu wa Mungu katika ulimwengu walio hai? Heshimu Mungu na nadhiri zako, na anything uliyemwambia utafanya, fanya. Maana Mungu hataacha kukudai. Hata ukifa atakudai. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Wacha nikuombee. Baba, nanena baraka juu ya watu wako. Nanena baraka juu ya kila moja. Ninaomba roho ya kutimiza nadhiri iwaingie, hiyo anointing iwaingie katika jina la Yesu Kristo. Wacha wawe watu wa kutimiza nadhiri zao. Wacha watimize nadhiri zao Nakemea kila nguvu za giza ambayo imewachukua mateka, haitaki kuona wametoka katika hiyo hali. Ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu, na ninatangaza kama uishivyo, wapendwa hawa wataanza kuwa waaminifu katika kukutimizia kile waliahidi kufanya. Na we Mungu utabaki kuwa Mungu wao. Ulivyokuwa na Yakobo ndivyo utakuwa na wao. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Barikiwe sana. Kesho bado ni siku, tukutane kesho masaa ya saa 7, masaa ya saa 7:30 hadi masaa haya. Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi hiki ambao ni Sauti ya Neema, maana ni mchana wa neema. Kwa hiyo nawaombea neema ya Mungu iwe nanyi katika masaa yaliyosalia. Wacha Mungu awe Mungu wako kutoka leo na kubariki zaidi. Kwa hiyo tuseme the grace, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Barikiwe sana. Shalom. Tukutane kesho.